إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، خطبتنا اليوم إن شاء الله عن تذكير الآباء بضرورية تربية الأبناء. Ndugu zanguni katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salama nabii wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, leo insha Allah katika khutba yetu tutakuwa na maudhui isemayo tadhkiru al-aba bidaruriyati tarbiyati al-abna, kuwakumbusha wazazi, ukumbusho kwa wazazi kuhusiana na ulazima wa wao wazazi kuwalea watoto wao katika misingi ya imani na dini. Ndugu zanguni katika imani, twayazungumza maneno haya ikiwa tuna malengo. Mmoja katika malengo ya hutuba hii ni kuwajulisha wazazi kuwa wao wana majukumu mazito katika shingo zao, majukumu ambayo wamepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni jukumu ambalo linafungamana, kutengenekewa kwa jukumu hilo ni sababu ya kutengenekewa mtu mmoja mmoja, lakini pia kutengenekewa familia, lakini pia kutengenekewa jamii kwa ujumla. Na ikiwa tutazembea katika suala na jukumu la kuwalea watoto wetu katika malezi ya dini na imani, basi tegemeeni ndugu zanguni katika imani, vizazi tulivyo navyo, watoto tulio nao, ndio watakuja kujenga taifa la kesho. Bali tegemeeni kuwa ikiwa twalea watoto wetu pasi na misingi ya dini na imani, taifa la kesho litakuwa la mfano huu ambavyo ninyi mwaujua. Ndugu zanguni katika imani, suala liko hivi: jambo la malezi kwa watoto wetu, kwa familia zetu ni jambo la lazima, wala sio jambo la khiari. Tuelewane nukta hii. Nakusudia kusema hivi, Suala la wewe mzazi wa Kiislamu kumlea mwanao katika ile misingi ya dini na imani siyo suala la khiari, ni suala la lazima, bali Allah subhanahu wa ta'ala ndiye akalazimisha hilo na mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam ndiyo kawajibisha jambo hilo. Ikhwa fillah, ifahamike kuwa hawa watoto ni neema, neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha waja wake. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala wakati anajisifia kwa mitume wake, walaqad arsalna rusulan min qablik waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya, kwa hakika tumepeleka mitume kabla yako Muhammad alayhi salatu wassalam, na tukawajalia mitume hao kuwa wameoa na wana watoto. Hii ni dalili ya kuwa kumbe watoto tulionao ni neema, watoto tulionao ni amana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yatakiwa tuihifadhi, tuilinde na kuichunga amana hii. Ndugu zanguni katika imani, lajulisha pia kuwa watoto tulionao ni amana, bali ni neema na ni mapambo katika maisha ya dunia. Allah subhanahu wa ta'ala asema, almalu walbanun zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaba wa khairun amala. Allah subhanahu wa ta'ala asema, mali na watoto ni mapambo ya maisha haya ya dunia, kwa maana hiyo mali ulionayo na watoto ulionao, haya ni mapambo katika maisha ya dunia. Baada ya hapo, ikiwa mali yako hujaitumia katika misingi ya dini na imani, na ikiwa watoto wako hujawalea katika malezi ya dini na imani, fahamu kwamba hawatakusaidia chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, albaqiyatu salihat khairun inda rabbika thawaba wa khairun amala. Zile amali zingine njema zilizobakia katika zile amali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha, amali njema baki ni bora mbele ya Mola wako kwa thawabu, na ni bora ya kutegemewa amali hizo, sio mali na watoto. Ikiwa kama watoto hao na mali hiyo hujaiweka katika misingi ya dini na imani. Ikhwa fillah, ifahamike pia kama vile ambavyo sisi twafanya juhudi tukawazuilia watoto wetu wasipatwe na njaa, wasikumbwe na baridi, wasipatwe na maradhi na madhara, vile vile ifahamike twatakiwa tuwalinde watoto wetu katika suala zima la dini yao na imani yao na tabia yao, ifahamike hivyo. Bali hajawa mzazi bora yule ambaye anapambana usiku na mchana kuhakikisha watoto wake wanakula, kuhakikisha watoto wake hawadhuriwi na maradhi, akaacha mzazi huyu kuwakinga wanaye na kuwalinda wanaye katika upande wa dini na imani, katika upande wa akhlaq. Mzazi huyu sio bora. Yani wewe sikiliza nikuambie na unielewe, ikiwa mzazi wewe kazi yako ni kujaza chakula nyumbani kwako ambacho kinaliwa na familia yako, lakini upande wa dini ni sifuri, mzazi wewe sio mzazi bora na wala sio mlezi ambaye twakuhitajia katika Uislamu. Wewe ni bofu, wewe huna kitu, bali wewe hutusaidia kitu katika Uislamu. Ikiwa mzazi wewe kazi yako ni kuhakikisha watoto wako wanapata maslahi ya dunia tu, bila kuwachungulishia, bila kuwatizamishia katika akhira yao, fahamu kwamba mzazi wewe ni sifuri. Fahamu hivi.
Sawasawa wayataka maneno haya, fahamu hivyo. Vile vile sawasawa huyataki maneno haya, fahamu hivyo. Mzazi wewe ni sifuri, na tuna haja ya kuambizana Waislamu, hatuna haja ya kufichana. Ukitaka yachukua maneno haya, na usipotaka na uyaache, lakini ujumbe umefika kuwa mzazi wewe ambaye hujawageuzia watoto wako na kuwaelekeza watoto wako na familia yako katika upande wa dini yao na imani yao, bali umewaelekeza watoto wako katika pande zingine, fahamu kwamba mzazi wewe katika Uislamu ni sifuri, kwa sababu wawalee watoto wako katika kuwajali na kuwaangalia katika maisha ya dunia peke yake, hali ya kuwa wajua mzazi wewe kuna maisha ya dunia na kuna maisha ya akhera. Nini huandaa watoto wako kwa ajili ya akhera yao? Ndugu zanguni katika imani, pia ifahamike ni katika khiana kubwa sana ambazo zinafanywa na wazazi wengi. Wazazi wengi wanawafanyia watoto wao khiana, na hili watakuja kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna namna nyingine. Watoto ni amana, yatakiwa tuichunge amana hii mpaka twafika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa amana tuliyopewa iko kamilifu. Sasa mzazi wewe mwenye kinyume ukafanya khiana kwa watoto wako, kwa familia yako, bila kuwafundisha dini, bali watoto wako muda mrefu ikawa wamekaa katika TV lako, wanaangalia TV lako, wanaangalia sijui nini wa nini. Nyinyi mfahamu wazazi namna gani majumba yenu yameharibika. Ninyi mfahamu kuna wazazi wako hapa amemwekea mwanaye sikrini kumbaza na kumdanganya katika haya maisha ya dunia, huku ni kumpombaza mwanao, bali ufahamu mzazi wewe unafanya khiana. Na Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun, enye ninyi mlioamini msimfanyie khiana Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, bali vile vile msizifanyie khiana zile amana zenu, hali ya kuwa ninyi mwajua. Wangapi katika wazazi wana khiana mno kwa watoto wao? Yaani mtoto akaa kwenye TV kuanzia asubuhi mpaka jioni, wala hataki kumwambia wala kumueleza kuwa mwanangu, sasa hebu elekea upande wa dini. Hii ni khiana. Wewe mwenye TV lako nyumbani kwako, ikiwa haya ninayozungumza unayo, fahamu utaenda kuulizwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wawafanyia khiana watoto wako. Ndugu zanguni katika imani, ifahamike pia masuhulia haya, jukumu hili la kulea watoto ni masuliyatun mushtarakatun baina al-abawain. Jukumu hili la kulea watoto wakae katika misingi ya dini na imani, ifahamike ni jukumu lenye kushirikiana wazazi wawili. Wazazi wawili washirikiane katika kuwalea watoto wao, na ndiyo maana Mtume alayhi salatu wassalam ilivyokuja katika sahihi mbili, Sahihu al-Bukhari wa Sahihu Muslim, Mtume alayhi salatu wassalam anasema katika hadithi ya Abdullah ibn Umar, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi, kila mmoja katika nyinyi ni mchungaji na kila mmoja ataenda kuulizwa kuhusiana na raia wake. Fal amiru ra'i, basi kiongozi wa dola, kiongozi ni mchungaji, ataenda kuulizwa kuhusiana na vichungwa vyake, kuhusiana na raia wake. Farajulu ra'i, mwanamme vile vile ni mchungaji, ala baiti ahlihi, mwanamme ni mchungaji katika nyumba ile yake, katika nyumba ya watu wake. Walmar'atu ra'iya, na mwanamke vile vile ni mchungaji, Ala baiti ba'liha wa waladiha, katika nyumba ya mumewe na katika watoto wake. Ala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Fahamuni, tambueni, kila mmoja katika nyinyi ni mchungaji na kila mmoja ataendaulizwa juu ya vile vichungwa vyake, juu ya wale raia wake, ataenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni katika imani, ikiwa hivi ndivyo masuhulia yako hivi hivi, nyinyi mwadhani wewe na mimi ambaye twazembea katika suala la kuwalea watoto katika misingi ya dini, tutaenda kumjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala? Bali angalieni katika hadithi ya Maqil bin Yasir, Maqil ibn Yasar radhiyallahu anhu, Mtume alayhi salatu wassalamu anasema, ma min abdin istar'ahu Allahu ra'iyatan fayamutu yawma yamut wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alayhi aljanna. Wa fi riwaya wa lam yahutha binasihatin lam yajid raihata aljanna. Mtume alayhi salatu wassalam asema maneno haya, yasikilize vizuri, alafu wewe ndio mzazi mwenyewe. Mtume alayhi salatu wassalam asema, ma min abdin, hakuna mja yoyote, istar'ahu Allahu ra'iyatan, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemtawalisha raia, fayamutu yawma yamut, akafa mzazi huyo, akafa mja huyo, siku anapokufa akafariki mzazi huyo, walam yahutuha binasiha, na wala hajawapo watoto wake nasaha ya dini na imani, wala hajawanasihi watoto wake kunako dini na imani, illa harrama Allahu alayhi aljanna, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamuharamishia mja huyo pepo. Wa fi riwaya, na katika mapokezi mengine Mtume alayhi salatu wassalam akasema, lam yajid raihata aljanna, hatopata mtu huyo harufu ya pepo. Sijui ninaeleweka? Maneno yaeleweka? Maneno haya wazungumzishwa wewe na mimi ambao tuko na familia, tuko na watoto, lakini hatuwapi nasaha za dini, bali tumekalia dunia. Wazazi wengi wako hivyo. Nikisema maneno haya sina maana kwamba ninakukataza na dunia yako, la, bali ninakupata mbihi, ninakutahadharisha kuwa jambo la akhera ni jambo kubwa zaidi. Kuna kutengenekewa katika maisha ya dunia, vile vile kuna kutengenekewa na akhera ya mtu. Ndugu zanguni katika imani, na haya tunayozungumza haya ifahamike kwa wazazi wengi wanayo, wazazi wengi wanayo haya, na mko hapa sasa. Mkitoka hapa kajipengeni upya, namna gani mtawalea watoto wenu, familia zenu katika misingi ya dini na imani. Mkiondoka hapa, ondoka na hilo, kwa sababu wazazi wengi wamezembea upande huo. Lazima tuambizane, wazazi wengi wamezembea katika suala la kuwalea watoto wao katika dini na imani. Hasara katika hilo, hasara katika hilo. Ndiyo maana ukaona vitoto vingi, vijana wengi hawawajali wazazi wao, bali mara nyingine wakawatukana wazazi wao, mara nyingine wakawasemea mbovu wazazi wao. Hii ni natija, hii ni hasara, kwa sababu wewe hukuwalea watoto wako katika misingi ya dini. Tegemea malipo yako utaanza kuyapata hapa duniani, na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni zaidi. Wewe sio ndio yule ambaye hujamfunza mwanao misingi ya dini? Tegemea hayo. Na ndiyo maana vijana wa leo, vitoto vya leo vyasema mbovu mbaya kwa wazazi wao, na nyinyi myafahamu hayo. Watoto wa leo mpaka wazazi wafika mahala walalama, walalamika kuhusiana na watoto wao. Sasa hii ni natija, haya ni matokeo, kwa sababu wewe hukuwafundisha maadili ya dini na imani. Pokea matokeo haya katika dunia yako, na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni zaidi ya haya. Mzazi wewe, ndugu zanguni katika imani, bali kuna faida Katika suala la kuwalea watoto katika misingi ya dini kuna faida. Moja katika faida, watoto hawa wakiwa waheri katika dunia hii, mzazi unapata kitulizo cha jicho. Mzazi jicho lako latulia, hata ukiambiwa huyu ni mtoto wa fulani, wewe mwenyewe masha Allah. Kuna wazazi humu wana watoto hawataki waambiwe kwamba huyu ni mtoto wa fulani, hawataki waambiwe kwa sababu vile walivyo watoto wao. Lakini waonaje mtoto wako masha Allah, hata kama apite wamuona, hata jicho lako latulia. Na ndiyo maana mitume walikuwa wanaomba waja'alna lilmuttaqina imama, au katika haya ilivyoanza mwanzo wakawa wanaomba mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Ewe Mola wetu, tupe sisi, hab lana min azwajina, tupe katika hawa wake zetu, wa dhurriyatina, na watoto wetu, qurratu a'yun, tupe sisi kile kitulizo cha jicho, waja'alna lilmuttaqina imama, mpaka mwisho wa aya. Mzazi yupi leo yuko hivi? Bali ndugu zanguni katika imani, tuna haja ya kuwalea watoto wetu katika misingi hii tunayoizungumza. Angalieni hata Allah subhanahu wa ta'ala wakati anamzungumzia Luqman, na Luqman al-Hakim, wakati anampa mauidha mwanaye, Allah subhanahu wa ta'ala akapenda wasia ule, akaridhia wasia ule wa mzee Luqmani mpaka akauweka katika Qur'ani. Luqmani alayhi salam, Luqmani al-Hakim, wakati alipomuhusia mwanaye katika akida sahiha, katika dini ya sawa, anamwambia ya bunayya la tushrik billah, ewe mwanangu usimshirikishe Allah. Aqida, tauhidi. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma kubwa sana. Bali maneno haya kwa kumalizia hutuba hii, hata Mtume alayhi salatu wassalam pia kawahusia vijana wadogo kama akina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Mtume alayhi salatu wassalam amwambia Ibn Abbas kwa kumuhusia na kumjenga na kumlea katika malezi ya dini na imani, amwambia ya ghulam inni uallimuka kalimat ihfadhillah yahfadhuk ihfadhillah tajidhu tujahak idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay' lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay' lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allah alayk rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Ndivyo mjue namna gani Mtume wa Allah Muhammad alayhi salatu wassalam hakuwa nyuma katika kuwalea watoto. Anamuhusia kijana mdogo Ibn Abbas wakati huo, anamwambia ya ghulam, ewe kijana, inni uallimuka kalimat, hakika mimi kijana wewe ninakufunza maneno. Inni uallimuka kalimat, mimi ninakufunza wewe maneno. Ihfadhillah yahfadhuk, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atakuhifadhi. Ihfadhillah tajiduhu tujahak, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, utamkuta mbele yako. Idha sa'alta fas'alillah, ukitaka kuomba wewe kijana muombe Allah. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na ukitaka msaada vile vile kijana wewe taka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lam, kisha jua anna al-ummata, hakika umma wote, law ijtama'at, lau kama utakusanyika, ala an yanfa'uka bishai, juu ya kukunufaisha wewe kwa chochote kile, lam yanfa'uka illa bishai'in qad katabahu Allah lak, hawawezi kukunufaisha isipokuwa kwa kile kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia wewe unufaike. Wa in ijtama'u, na lau kama umma wote ukikusanyika, ala an yadhurruka bishai, juu ya kukudhuru wewe kijana kwa chochote, lam yadhurruk, hawawezi kukudhuru bwana, illa bishai'in qad katabahu Allahu alayk, isipokuwa kwa kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia udhurike. Rufi'atil aqlam, zile kalamu za waandishi ambazo zimekadiria kila kitu zimenyanyuliwa. Wajaffati suhuf, Na zile swahifa zimekauka, kwa maana maneno yako hivyo, hayatobadilika. Ndugu zangu katika imani, ni nani katika sisi wazazi anakaa chini akamuhusia mwanaye, akamlingania mwanaye, akamlingania dini na imani kijana wake, binti yake, mwanaye, familia yake? Ni nani katika sisi? Bali kinyume chake, tuko mbio na spidi, harakati kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wetu, familia zangu, hawa wanapata maslahi ya dunia. Haya ndio tunayakimbilia. Lakini ndugu zanguni, fahamuni, mwayakimbilia hayo, mtaanza kupata hasara hapa duniani kwanza, kabla ya Allah, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyothibitisha haya katika maneno yaliyotangulia. Taqabbal Allahu minna wa minkum. Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalia sisi na ninyi pia. Tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala atujalie vizazi vyema, lakini pia atupe nguvu ya kufanya juhudi kuwalea hawa watoto wetu. Ndugu zanguni katika imani, mpaka hapa tumefikia mwisho wa hutuba yetu.